Mimi Juma Ramadhani Shemvuni. Safari ni ndefu tangu nilipoanza kutoka, ni sehemu nyingi nimepita, lakini kikubwa kwamba nimeanza kwenye academy ya Makora Star Tanga, nimecheza pale nikapata fursa ya kucheza African Sport. Nimecheza African Sport daraja ya kwanza tukaipandisha mpaka ligi kuu. Nikapata bahati ya kwenda Kagera Sugar, nikacheza Kagera Sugar misimu kama miwili hivi, nikaondoka Kagera Sugar nikaenda Mbeya City, nikacheza Mbeya City, ndo baadaye nikaja KMC.
Safari yako kutoka Mbeya City kuja KMC ilikuwaje?
Safari kama safari nyingi lazima kuwe na vikwazo, kuwe na sehemu ambayo utapitia sehemu nzuri, lakini safari yangu ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunacheza vizuri, yani kikubwa Mbeya City, ndio maana kwamba KMC wakaweza kuniona.
Kwenye usajili huwa kuna mizengo mingi sana huwa inatokea na watu wengi sana wanajikuta mkataba wa huku na mkataba wa huku inatokea, inakuwa mingi sana hivi. Hili limekukuta pia hili?
Mimi kusema kweli haijawahi kunikuta kwa sababu nazingatia sana hivyo vitu na wasimamizi wangu pia wanazingatia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mikataba lazima uheshimu. Kwa hiyo ukiona kwamba una mkataba lazima uheshimu sehemu ambayo uliopo, ufuate taratibu ambazo zipo. Ukifuata taratibu basi kila kitu kinakaa sawa.
Juma Shemvuni ni mtu aina gani anapokuwa nje ya uwanja?
Ni mtu fulani cool sana yani, mpole lakini mtu ambaye anapenda matani, ni mtu wa design hiyo hapo.
Sio ya kweli. Kuna siri gani kati ya Tanga na walinzi wa kati?
Siri si kubwa zaidi kujituma tu. Nadhani Tanga ina vipaji, au sio bana? Na sio mabeki tu, hata midfield sana pia wanafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo Tanga ni sehemu ambayo ina vipaji, kwa hiyo vipaji vya aina yote vipo.
Maisha yako ndani ya KMC yakoje kwenye kwanza ndani ya uwanja mnapokuwa mnafanya maandalizi ya mechi husika na mpaka kufikia kwenye game yenyewe, huwa inakuwaje?
Kwanza ni KMC ni timu moja bora sana, ni timu ambayo ni nzuri sana, ni timu ambayo iko pamoja, ina upendo kuanzia viongozi mpaka benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya ni vitu ambavyo tayari uongozi washaviandaa. Kwa hiyo viongozi kama wameandaa vitu vizuri, inamaanisha kwa wachezaji sisi kwetu haitakuwa tabu sana. Kwa hiyo tunafuata vile ile misingi na taratibu. Kwa hiyo tukija mazoezini tunafuata kile ambacho tunaelekezwa na walimu wetu, tunakifanya kazi.
Walinzi wa kati huwa wana sifa tofauti tofauti. Kuna wazuri kwenye eneo la chini, kuna wazuri eneo la juu, kuna watu ni watulivu eneo la kulinda, kuna wengine ni wa viongozi ndani ya timu kwenye nafasi yao ya kulinda. Shemvuni ni mtu aina gani kati ya hizo sifa zote ambazo nimezitaja?
Vyote hivyo vinakuwepo. Lazima ureact kutokana na situation. Kija mipira ya juu lazima ucheze mipira ya juu, kija sehemu ya utulivu lazima utulie, kija sehemu ya kuosha lazima uoshe. Lakini sana beki wakati unatakiwa uwe kiongozi kwa sababu uko sehemu ya nyuma. Na ile sehemu ya nyuma unaona watu wote. Kwa hiyo ikiwa unaona watu wote, maana yake unatakiwa wewe uwe leader kwa wenzio. Yaani uwaelekeze kile kitu ambacho kinahitajika. Kuanzia defensive, midfield kwenda mbele. Kwa hiyo lazima ujue kwamba situation hii hapa inahitaji nini, sehemu hii hapa inahitaji nini. Kwa hiyo ukiwa kiongozi mzuri kwa beki inaweka usalama mkubwa sana ni timu kwa ujumla.
Ni striker gani ambaye amewahi kukutana na Juma Shemvuni akakili akakubali kwamba nimekutana na mziki, au Juma Shemvuni akakubali mziki wa striker? Ni striker yupi?
Kwa striker sijajua kwa sababu siwezi kumsemea mtu kwamba alikutana na mimi akatana, lakini kwa mimi striker yote ambaye nakutana naye mimi anani challenge. Kwa hiyo lazima nijitayarishe kutoka nao striker, lakini siwezi kusema kwamba kuna striker fulani nikimkaba itakuwa ni hivi. Then situation huwa zinatokea. Kwa hiyo yoyote ambaye utakuwa naye pale ambaye unamkaba katika mechi hiyo ndio huwa atakao focus naye.
Jana kwenye mchezo wa Yanga mlikuwa mnapambana, haukuona challenge hizo?
Challenge lazima ziwepo. Challenge zipo tu hizo.
Nani alikuchallenge?
Challenge yani yote ambayo nakutana naye naenda kumkaba lazima ani challenge kwa sababu lazima mimi nifikirie wakati huu anafanya kitu gani na mimi nifanye kitu gani. Kwa hiyo yoyote yule, iwe kwamba ni striker kaondoka kaja mtu mwingine, hata midfield wakati mwingine anakuja ana act kama striker. Kwa hiyo akija pale lazima na wewe uact vile vile, uishi naye vile vile.
Naishi naye.
Sawa sawa. Tumeona kwa kipindi cha hivi KMC katika mechi zako za kwanza, mechi na Simba mmeuma sana meno, mechi na Yanga mmeuma sana meno. Kuna nini kwenda katika hizi timu kubwa za Bongo, nazungumzia Yanga na Simba, mnakuwa mnapambana sana. Kuna kitu kinaongezeka kuanzia kwenye kambi ama ni hali tu yenyewe wenyewe wachezaji?
Kwanza unazungumzia Simba msimu ulioisha au maana msimu huu hatujacheza naye bado.
Nazungumzia Yanga na Simba msimu huu.
Yaani timu kubwa kiujumla. Kiujumla si hatukamii mechi wala hatuendi kwamba kusema kwamba game hii inahitaji. Mwalimu anaandaa Programu yake kwamba bwana, timu hii kwa design hii inakuja hivi, watakiwa tujilinde hivi, tushambulie hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaandaa na tunaandaa kwa mechi zote. Sio kwamba mechi kisa mechi kubwa basi eti ndio tutoe macho na amna. Sisi tunatokana na programu ya mwalimu ambaye anatukabidhi ndio tutakachokifanya hicho hicho.
Beki gani ambaye anakuvutia sana nje ya mipaka ya Tanzania?
Nje ya mipaka mabeki ni wengi.
Maguire.
Amna Ramos.
Kwa nini? Kwa nini?
Mbona Maguire umeguna haraka haraka?
Si ndio mtu ambaye nani, sio Maguire, ni Ramos.
Ndani ya Tanzania?
Ndani ya Tanzania. Nadhani mabeki wote ambao wanafanya vizuri mimi nawakubali.
Juma.
Kweli serious. Wote wote wote. Wote mabeki wakati. Naam.
Kama Sheikh Mustafa beki.
Wote wote yani kina Cannavaro ndani wote mimi nawakubali. Wote.
Unaogopa utagawa?
Hapana, hapana. Mabeki wote yani lazima kwanza ili usome vizuri, yani ujifunze kitu. Usitizame kwa mtu mmoja. Ukitizama kwa mtu mmoja unajua kila mtu ana karakta yake. Kwa hiyo ile karakta ya mtu unatakiwa uitizame kwamba huyu beki mwenzangu ana kitu gani. Unamtizama hata kama niwezekana ni mdogo tu, lakini ana kitu cha ziada.
Sasa unaiona KMC kwenda kuchallenge katika top 4 na hatimaye kushiriki katika michuano ya kimataifa?
Umeona? Kwa hiyo unakichukua hicho. Kwa sababu ndo malengo yetu. Ndo malengo. Kwa hiyo kama ni malengo lazima tuyafanyie kazi. Kwa hiyo lazima tupambane, tujitume, tufuate yale maelekezo ambayo tunapewa na walimu wetu na kisha kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Katika michezo ambayo mmecheza mpaka hivi sasa kuanzia ligi imeanza, mchezo gani ulikuwa tough zaidi?
Michezo yote.
Aje.
Yote iko tough.
Kuna ile kidogo at least watu wang'ati sana meno bwana.
Yote yote kwa sababu sisi michezo yote tunahitaji point.
Kwa hiyo nyewe mnakamiwa.
Hapana, sio kukamiwa. Ni kila mtu ana program, ni mipango yake. Kwa hiyo mipango ambayo inakuja ndio tunaipokea.
Juma, mimi nataka kufahamu kuanzia umeanza kucheza ligi kuu, striker gani ambaye uliweza kumkabili na ukasema kwamba ile game nilikutana na mtu kweli kweli?
Mastreka wote ambao nimekutana nao, mimi nimeweza kuwakabili, basi wote ambao nimekutana nao nimeweza kufanya vizuri.
Nataka tuende nje ya KMC. Ni klabu gani ambayo wewe unaishabikia? Ni klabu gani ambayo unaweza kuchezea siku
Klabu ambayo niko nayo ndio klabu ambayo naipenda na ndio ambayo nimeitaka kwa muda huu ambao niko nayo. Hiyo nyingine ambayo itakuwepo kwa muda huu ambao labda nitakuwepo ndio hiyo ambayo nitaipenda. Lakini kwa sasa hivi naipenda KMC kwa sababu ndio timu ambayo nina mkataba nao.
Una enjoy kucheza na nani kwenye pacha yako pale?
Sana hiyo ni mapendekezo ya mwalimu, lakini kuenjoy, sisi mpira wetu ni wa kuenjoy kwanza. Yani automatically, ni wa kuenjoy.
Of course, yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo sisi sote mabeki sote yani tabia zetu ni moja.
Moja.
Kwa hiyo yoyote ambaye utapangwa naye, mimi nikiwa nje, wenzangu akicheza, mwenzangu akipangwa naye, yani yoyote, si huwa tabia zetu ni moja. Kwa hiyo tunakuwa vizuri kabisa. Yani tuna enjoy yani fulani.
Kwa ukiwekwa na yoyote yule,
Yani yoyote yule, na mimi hata nikiwepo nje akicheza yoyote tunakuwepo sawa tu.
masuala ya kuoneana wivu,
Hapana, kuna na wivu ujue ni mambo ambayo inaweza kuwepo.
lakini misumari ipo mwanangu Juma.
Yani au ukiwa na imani hapo yapo.
Si unajua?
Lakini usipokuwa nayo haiwezi kuwepo.
Misumari ipo. Yaani kwa mfano Mbeya City, kuna taarifa zilikuwa hapo kwamba unapigwa sana misumari.
Yaani ukiwa na imani hapo utakuwa nayo. Hizo taarifa sasa.
Ndo ukweli. Alafu nashangaa mtoto wa Tanga unakulaje hivyo vitu?
Hakuna ukweli. Hamna bwana. Hivyo vitu ni vitu tu ambavyo yani fikra tuseme, lakini huwezi kukaa tukasema kwamba kuna kitu fulani eti umefanyiwa nje ya hicho, hamna. Ukiamba kwamba hebu toa evidence kitu hicho hapo umefanyiwa kwa utatoa, huwezi kutoa.
Hakipo.
Ni vitu ambavyo.